فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mtu amekwenda kuoa, wakati wa kurudi akiwa na mkewe katika gari hiyo wakapata ajali na mume akafariki. Je, mke atakaa eda ya kufiliwa na je atarithi? Aljawab, azawaju rabitatun shar'iyyatun tarbitu baina az-zawjaini bitawaffuri arkanihi wa shurutihi ay sharaitihi. Jawabu ni kwamba ndoa ni kiunganishi cha mwanamume na mwanamke kwa matamshi maalum ya kisheria, kiasi ambacho zikitimia nguzo zake na masharti yake, basi inakuwa ni ndoa sahihi. Na baada ya kutokezea kutimia ndoa hiyo, yusbihu kullu min az-zawjaini zawjan lil-akhar ala al-wajhi ash-shar'i fahuma zawjan. Na baada ya kufanyika hayo tu, basi kila mmoja kati ya hao wawili anakuwa ni mume au ni mwanandoa kwa upande wa pili. Mume anakuwa ni mume yule mwanamke na mwanamke anakuwa ni mke wa huyu bwana. Kwa maana hiyo wao ni wanandoa kisheria kwa mujibu wa njia ya kisheria. Faala dhalik idha waqa'a hadithun wa mata ahadu zawjaini ba'da tamami aqdi zawaji fa innahu yatawarathani ay yarithu ahaduhuma al-akhar alhayyu albaqi minhuma yarithu almutawaffa. Kwa maana hiyo, baada ya kutokezea kusihi ndoa hiyo, ikitokezea ajali akafariki mmoja kati ya wanandoa, walam yakun sababan fi wafati man tawaffa, na wala hakuwa huyo aliyobakia ni sababu ya kufariki huyo aliyofariki, kwa maana hakumuua, hakuwa sababu ya kufa huyo aliyefariki, basi aliye hai katika hao atamrithi aliyetangulia. Walmar'atu ta'taddu iddata wafatin lianna man mata zawjuha, na mwanamke huyo atakaa eda ya kufiliwa kwa sababu aliyefariki ni mume kisheria, mume. Wala yushtaratu ad-dukhulu lithubuti hukmi al-iddati huna wala hukmi al-irth, na wala haishartizwi kwamba kuwa waliingiliana ndio iwe kuna sharti la kukaa eda hapa au sharti la kurithi. Kuingiliana si sharti la kusihi eda na kuwajibika, wala si sharti la kupata mirathi. Kuingiliana au jimai ni jambo jingine mbali, halizuilii kuthibiti haki ya mirathi wala kuthibiti wajibu wa eda. Lianna Allah azza wa jal qala fi muhkami tanzilihi walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, kwa sababu Allah mtukufu anasema ya kwamba na wale ambao wanafariki waume zao, manake wale ambao wamefiliwa na waume zao wasubiri pasi na kuposwa wala kuolewa, arba'ata ashhurin wa ashra ay wa asharata ayyam, wasubiri kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Kwa maana hiyo ni eda. Na Allah mtukufu hakusema kwamba ikiwa amekufa kwa ajali au kwa hali nyingine yoyote kwamba wasikae eda. Kwa hivyo kila mke kisheria akipata taarifa sahihi ya uhakika ya kufariki mumewe, basi huyo anakaa eda ya kufiliwa, midhali yeye katika hukumu ya kuwa ni mke, kama ilivyokuwa hata katika masala mengine ambayo hayakuulizwa hapa, lakini pia ni sehemu katika maelezo ambayo yanashabihiana na haya. Mfano, mume amemwacha mke talaka moja au talaka mbili, muhimu kwamba talaka ya kurejea. Na wakati huo wa eda, mke katika eda, mume akafariki. Je, mke atakuwa ana eda hapo au hana eda? Bila shaka atakuwa na eda.
Anahama kutoka katika ile eda ya kuachwa kwa sababu mume ndio kishafariki tayari. Tantaqilu min iddati at-talaqi ila iddati alwafati. Hapo mke atahama kutoka katika ile eda ya kuwa ameachika, anahamia katika eda nyingine, anaanza eda mpya ya kuwa yeye amefiliwa na mumewe. Na hapo ilikuwa mke ameshaachika talaka moja au talaka mbili. Kwa hivyo hukumu ya kuthibiti kwa eda inathibiti hukumu hiyo kwa kila mke ambaye amefiliwa na mumewe kisheria. Na hukumu ya mirathi vile vile yatawarathani, watarithiana kama ilivyokuwa. Kama lau angefariki mke kabaki mume, basi mume naye angerithi katika sehemu ya mali ya huyo mke, kwa sababu katika miongoni mwa sababu za mirathi au kuthibiti mirathi pia ni azaujia, ni kuwa wanandoa, kuwepo ndoa sahihi. Azawaju sahihu min asbabi thubuti haqi al-irth, ndoa kuwa sahihi pia ni sehemu katika sababu za kuthibiti haki ya mirathi. Na hawa wameoana ndoa sahihi baada ya kukubali huyu na baada ya kukubali yule, na walii akaidhinisha, mashahidi wakashuhudia, mahari yakatajwa au yakalipwa, basi hapo ndoa ishakuwa ni ndoa sahihi na hao ni wanandoa wote. Kwa hivyo ndoa inathibiti kuwa ni ndoa, na talaka katika baada ya kuachika mke huyo, ikiwa tachika inathibiti vile vile, kama lau angemwacha baada ya kumoa itathibiti talaka, kwa sababu talaka imo, japokuwa aliachika kabla ya kuingiliwa anakuwa hana eda. Kwa hivyo tutofautishe baina ya hali mbili. Aliyeachika, yani mwanamke, kwa maana mke ambaye ameachika kabla ya kuingiliwa na mumewe, baada ya ndoa, wala hajakaa naye faragha, huyo anakuwa hana eda ya kuachwa, kwa sababu hiyo ni eda ya kuachwa. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna, Qur'an imeeleza kwamba wanakuwa wameachwa hali ya kuwa hawajaingiliwa na ume zao, wao wanakuwa hawana eda ambayo wanakaa. Lakini katika hali ya kufiliwa eda inakuwepo kama kawaida, na huyo ni mke, huyo ni mume. Kwa hivyo mirathi inathibiti kama Qur'an ilivyoelekeza katika irthu zawjaini, katika mirathi ya wanandoa. Wallahu ta'ala a'lam.